Na mwanamichezo, moja kwa moja niko na habari hapa mezani, naomba wote tusogee pamoja kwa ajili ya kuichambua, na hii hapa ni Brock Media TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Of course, story kubwa ambayo sasa hivi ipo headlines zaidi ni kuhusiana na huyu star wa mpira wa miguu dunia nzima Cristiano RONALDO, ambapo taarifa hii inasema tayari ameshasainiwa pale Al Nassr ya Saudi Arabia, na timu hii kubwa kabisa pale Saudi Arabia. Lakini pia mambo ni mengi sana yameendelea baada ya yeye kusainiwa kwa takriban miaka kama miwili hivi. Lakini pia mwana hip hop kutoka Tanzania ambao mpaka sasa hivi yupo zake Marekani huko USA, namzungumzia Roma Mkatoliki, ndugu yangu huyu anakaga pale kwenye caption yake ya Twitter ni hashtag nipeni maua yangu bana, tutakupa bwana popote uliko Roma. Lakini pia huyu hapa mwana hip hop Roma Zimbabwe au Roma Mkatoliki ametuchambulia mshahara wa Cristiano RONALDO pale Al Nassr, timu hii iliyoko Saudi Arabia mwanzo mwisho. Una lolote la kusema ndugu msomaji au ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji? Wewe unafiti kwenye mshahara upi hapo? Wa sekunde, dakika, saa moja, siku, wiki au mwezi kwenye mwaka? Tusifike huko maana kwenye mwaka du. Sasa wacha nikupe kidogo uchambuzi ambao Roma Mkatoliki ameweza kuchambua kutokana na mshahara anaopokea Cristiano RONALDO. Bwana Cristiano RONALDO ameshajiunga Al Nassr Saudi Arabia. Mshahara wake kwa mwaka anapokea bilioni 492. Imagine bilioni 492. Lakini kwa mwezi anapokea bilioni 41. Mwezi mmoja anapokea Tanzania shilingi bilioni 41, na kwa siku moja anapokea kiasi cha pesa taslim bilioni 1.3. Na kwa saa lisali moja tu, imagine labda saa moja asubuhi anakuwa ameingiza milioni 554. Huyo ni Cristiano RONALDO pale Al Nassr ya Saudi Arabia. So kwa dakika moja anaingiza kiasi cha pesa milioni 9. Imagine. Star huyu kidogo ameshajiwekea wigo mpana. Kwa dakika 9 anapokea milioni, I mean kwa dakika moja anapokea milioni 9, na kwa sekunde moja tu ikigonga ta, anapokea kiasi cha pesa 150,000. Yaani kila sekunde shwa mwana anaingiza kama jiwe na nusu hivi. Imagine watu ambao wameshajijengea tayari majina makubwa na kuweza kukaa katika rank za juu na kubwa zaidi. Huyu hapo ni mchambuzi Roma Mkatoliki kutoka TZ255 Tanzania.